Na kabla hapo nadhani 2, 2:30, si 2:30, ndio 2:30.
Saa 2:30.
Lakini nadhani leo jioni pia kabla ya mechi tutaachia kitu. Yanga pindi hiki cha furaha, yes, saa 12 jioni hivi, 12 kasoro, 12 na robo hivi tutatangaza mchezaji mpya wa kimataifa katika peji zetu za Young Africans.
Eh?
Na ndio Yanga ilivyo sasa hivi.
Eh?
Yaani hatuachii, hatuwapi pumzi. Hatuwapi pumzi, tutakuwa tuna boksi tum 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 mpaka yani ni maboksi tu kwenda mbele.
Kwa usajili wenu mnaanza kutangaza leo usajili wenu.
Leo nasema leo, leo mimi si ndo msemaji wa Yanga.
Yeah.
Msemaji wa Yanga iko mimi tu nchi hii. Sawa, mimi ndo msemaji rasmi wa Yanga. Jioni leo naachia kitu kwenye peji zetu.
Okay, sawa. Haji, mazungumzo yenu, Haji, mazungumzo yenu na Aziz Ki amefikia wapi?
Deki. Shekhe, unajua jana nilikuwa naongea na rafiki yangu Edo.
Ndio.
Naambia unajua uzuri wa Yanga ina watu very professional. Umeona hizi provocation hizi za kwamba sisi tulichukua nimeongopa, yule sio mama yake mzazi. Mwingine andika yule bibi yake, yule shangazi yake. Yote wanataka sisi tuachie picha za Hersi Saidi akiwa na ule mchezaji. Sisi tunajua taratibu na sheria. Nimesema save the date. Tarehe 28 saa 6 kamili, ambao kwa sisi Waswahili na kwa bado tarehe 28, kwa sababu sisi siku inabadilika mtu akiamka. Tarehe 29 6:01 usiku, kaeni standby, ndio tutajua nani mkweli nani muongo. Mimi nimetoa option, niko tayari kwenda kuishi Kindubweza wapi kama sita. We shekhe, we Saidi atoke hapa, atoke hapa, apande midege uwe.
Malizia sentence yako. Hebu malizia sentence yako.
Tunaweza kuongopa wananchi, hatuna historia. Yanga haina historia, viongozi wake. Hersi Saidi anaweza kaongopa. Hersi Saidi atoke hapa akakaa kaongope. Na nyinyi mnadanganyana. Sasa mimi nasema, si jana wamesema kwamba si hatujamsajili, wao ndio wamemsajili. Niko mimi nitaachia huko msemaji wa Yanga. Naacha. Niko sema mchezaji ninamhitaji.
Haji, mimi nina swali la msingi.
Sheikh, ngoja nimalize kwa.
Swali lako litakuja, swali lako litakuja.
Sheikh, nasema hivi.
Tunarudi.
Yaani si tumwache.
Tunarudi. Tunarudi, tunarudi.
Sana. Ushazoea kila usajili unaleta wachezaji 10 wapya, 13 wapya. Nimekwambia wakizidi sana watano. Wakizidi sana.
Au ni international local?
Mpaka sasa hata jana bahati nzuri ilikuwepo katika maeneo yote ulioniona na coach. Mimi nazungumza sana na coach wangu. Unajua huwezi kuwa msemaji ambaye kocha wako unamuogopa kwa sababu ya lugha wakati mwingine, au kwa sababu au unamuogopa kocha wako kwa sababu una hata hakujui. Unajua unaweza kuwa msemaji kwenye klabu yako afu kocha hakujui wewe ni nani na kuonaona tu la post post. Sasa mimi ni msemaji ambaye ni sehemu ya management na najua wajibu wangu. Coach nilimuuliza binafsi, unadhani tunahitaji local player? Sema yes, lakini tunaenda kuziba wapi? Yaani kwa mfano, unajua tulikuwa na kakasumba fulani hivi. Tumemsajili mchezaji kama dirisha dogo kama Nkane, si ndio?
Yes.
Of course ni kuja Yanga Nkane kwake usitegemea akupe results baada tu miezi 3 au 6. Si wachezaji wote wakijiunga katika timu msimu huo huo hapo hapo atakuonyesha ubora wake. Wengine unahitaji uwape muda kutokana na age zao, mahali walipotoka na nini. Sasa je, leo kwa mfano Nkane hajacheza vizuri sana hii miezi 6. Tumuache afu tumlete loko mwingine player ambaye labda kapapatua kaomba Mungu kwenye klabu yake huko. Ah bwana, tumwache Nkane, ni ukichaa. Yanga haziwezi kuendeshwa katika staili ya ukichaa kwenye usajili. Au Ambundo au labda Ngushi. Give them time. Hawa wachezaji ni wadogo. Unamwacha Ngushi, unaenda kusajili striker mwingine kapapatua msimu huu, kafunga vigoli vyake.
Na Manara.
Ni wazimu Yanga. Au leo mfano mchezaji kama Johora hajadaka mechi msimu mzima, lakini wao muache umlete goalkeeper mwingine loko, ili mradi tu Johora, kwa sababu Johora hajadaka. Kwa hiyo tumlete goalkeeper alodaka huko timu nyingine aje endelee kukaa kwa goalkeeper watatu. Ni wazimu. Kwa hiyo tutasajili very professional, tutaziba magap, na tumeona yako magap. Na kwetu sisi kwa sasa hivi si kwamba wachezaji wa Tanzania sio wazuri, hatusemi hivyo, na sio kwamba tutasajili loko kwa sababu sio wazuri, lakini lazima tusajili kwa mahitaji.
Yeah, hicho kitu cha msingi sana.
This next season tutasajili international players wasiopungua 4, Na wasiozidi watano. Labda itokee, inaweza ikatokea ikaja timu hapa Real Madrid ikatokea hela dola milioni 40, tunamtaka labda Fiston Kalala Mayele. Nani atakataa dola milioni 40?
Si mmesema hauzwi?
Utakataa?
Okay.
Kuna hela na hela yake wewe. Wewe ndugu yangu wewe kuna hela nyingine unasema hauzwi.
Tuwashukuru Airtel. Airtel Super 4G ndio mpango mzima hapo Mkai.
Ya kabisa, Airtel Super 4G ndio mpango mzima, ni mtandao ambao unafanya vizuri.